Kilimo cha biashara na anuwai kimetambuliwa kama njia mojawapo za kuimarisha ukuaji wa kiuchumi miongoni mwa wakulima wa kaunti ya Siaya.
Gavana wa hapa ambaye ni Cornel Rasanga amesema kwamba kaunti hii ina uwezo mkubwa wa kukuza kilimo biashara na kuboresha maisha ya wengi. Huku Kusa anaarifu zaidi.
Samaki mkubwa amenaswa. Huyu ni sangara, na hapa ufukweni Usenge, uvuvi ni biashara kubwa.
Kulingana na hapo nyuma kidogo, saizi kama hii beach yetu tumeimprove. Sasa kuna mapato imepanda kiasi.
Hata hivyo, mapato ya kuridhisha anavyojivunia Dedan huenda yakapungua endapo maelfu ya wavuvi katika ziwa Victoria hawataacha kutumia vifaa vilivyopigwa marufuku katika uvuvi.
We are expecting fishing gear worth 8 million and by way of gill nets, 6-inch gill nets, 6.5-inch gill net. Those are recommended by the fisheries department, and these will be distributed to 3 circles, fisher folk circles.
Serikali pia imenunua boti ambazo zitasambazwa katika idara za usimamizi za ufukweni ili kunyoosha mambo na kuleta ufanisi. Lakini si wavuvi pekee wanaonufaika na mipango ya serikali ya kaunti. Wafugaji wa ng'ombe wa maziwa pia wanayakufurahia.
Akazaa ya tatu, pia ilikuwa ndume. Hiyo pia ikaimprove hadi lita 15 kwa siku. Sasa hivyo ndivyo maisha ya huyo nyama nilipata kwa county government ya Siaya, tumeshakuwa naye.
In agriculture, we have provided dairy cows to various farmers, and to date we are talking about 640 of them, to which the success rate of this is about 70%.
Mi ni mkulima ya viazi.
Ukuzaji wa viazi tamu ni aina mpya ya kilimo katika kaunti hii na Eunice ni mwanzilishi.
Nilipanda eka 3 ya viazi. Hiyo niliweka nikafurahi because niliuza hiyo eka 3, niliuza mbegu 400 bags ya mbegu. Alafu nikauza viazi pia.
Anasema kuwa kuna uwezo mkubwa wa kilimo hicho. Eunice anapata faida ya shilingi 400,000 katika uuzaji wa viazi.
And recently we benefited from the World Bank and have rehabilitated about 5 dams that are around Siaya in particular, particularly for purposes of small-scale irrigation.
Moja wa miradi hiyo ya maji ni huu wa Koga. Hapa maji husambazwa hadi katika tangi na kusambaziwa walioko karibu.
Hii maji inasaidia sisi pande ya kilimo, domestic use na livestock use.
Gavana Rasanga anaamini kuwa kilimo anuwai ni hakikisho kubwa la kuwepo kwa chakula cha kutosha katika kaunti. Huko Kusa, NTV.